Mtazamaji, tuendelee na shajara yetu sehemu ya pili. Niko na mgeni ndani ya studio, labda aweze kujitambulisha kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Alice Njoki Mungai kutoka sehemu ya Murang'a, na mimi nimezaliwa katika familia ya watoto 7, mimi ni watano.
Okay.
Tuko wasichana 5 na vijana 2.
Okay. Alice, mbona siku ya leo uko hapa?
Siku ya leo niko hapa kuelimisha watu kupitia maovu na kuwajulisha ya kwamba maovu haisaidii binadamu. Yaani ukitenda maovu huwezi saidika. Labda ni lazima uwe na uamuzi wa kubadilika.
Naam, unasema ukitenda maovu na hauwezi badilika ama utaweza kubadilika. Upande wako ni maovu ya aina gani? Tunazungumzia maovu ya aina gani?
Yale maovu nilikuwa mimi napitia,
Ulianzaje mwanzo?
nilianza mwanzo ndio niingiane na hiyo maovu, nilitoka nyumbani pande ya Murang'a tukakuja Nairobi, na ilikuwa sarakati ya mzozano wa kifamilia. Wakati tulitoka nyumbani tukakuja upande wa Nairobi, kwa kijiji inaitwa Jua Kali kwa Marurui, Kiambu County. Hapo ndio maisha yangu ilianza kubadilika na nikawa mtu mbaya kulingana na mama amekuwa mlevi, shosho naye ni mlevi, hakuna mtu wa kunishikilia, wale wako mbele yangu nao hawana uwezo. Hapo ndio nilianza maisha ya kuhangaika na nikajikuta kwa matendo sasa, kwa mambo yani hainifai. Hapo ndio niliingiana na company ya ukola, kunywaji wa madawa, uvutaji wa bangi, na nikajutia hayo mambo yote mpaka nikajikuta nikiwa gerezani.
Turudi kule kwa ukora ambao uliweza kufanya. Waliconvince aje wewe uweze kujoin hiko kikundi?
Yani ndio nijikuta kwa hiyo kikundi ni kukosa mtu wa kunielimisha ama mtu wa
Walikufuata vipi wakakwambia sikiza, njoo huku kwetu?
si, hapo si kufuatwa, nilifuatwa na mtu. Mimi ndio nilijipeleka kwa ile company kwa sababu sina mtu yoyote ananisaidia ama mtu ananiongelesha.
Okay.
Mama ni mlevi. Hapa Marurui hakuna mtu nilikuwa, yani alikuwa anisaidie. Sasa nataka kukula, nataka kukunywa. Hapo ndio niliingilia kwa ile company. Na ilikuwa kikundi kubwa kwa sababu ilikuwa ya watu 6 na wote walikuwa wanaume, mimi ndio nilikuwa mwanamke. Na wakati nilianza hiyo maneno ya kuhusikana na ukola, nikawa natumika, lakini sikuwa najua natumika vibaya kwa sababu nilikuwa nafikiria hii mambo ni kawaida.
Okay.
Wakati nilikuja kugundua nimejikuta pale, nilianza kuwa muoga. Na mi sikuwa naiba, nilikuwa natumika kuwabebea tu bunduki ama visu, mapanga. Wakienda mahali wanataka kuenda kuiba, mi ndio nilikuwa nawasaidia kubeba.
Unabeba vipi?
Hizo vitu nilikuwa nabebea kwa bag na naenda kawaida. Sana sana unajua wanawake ni ngumu sana mtu kufikiria umebeba kitu. Saa zingine mtu anafikiria we ni nguo umebeba ama we umeenda biashara zako. Na wakati nilianza kubebea hao watu hizo vitu zao za kufanya kazi, hapo ndio nilijikuta na kunywa pombe, na jiduga mashindano za madawa za kulevya, navuta bangi. Yani nikawa maisha imebadilika. Na nikatumika kwa muda kama miaka 7. Na wakati nilitumika kuwabebea hizo vitu zote, hapo ndio maisha yangu ilianza kuchange na kujikuta mahali pagumu mpaka nikaingia gerezani. Na wakati niliingia gerezani, nilikuwa na muda mzito sana. Kwa sababu sina rafiki pale, sina mtu naweza zungumza na yeye. Niko pale nimengoja kesi Na saa hizo umegoja kesi, hakuna mtu anajua uko wapi. Nikakaa nikakaa nikaona ai, hii kesi
Turudi nyuma. Ile ujambazi ambao ulikuwa unaweza kufanya. Mlikuwa mnafanya nini exactly? Wewe ndio unasema unabeba bunduki. Lakini wale wengine walikuwa wanafanya nini?
Au wengine sasa mi nikiwabebea niwafikishie mahali wanaenda kuiba, mimi niwapatie, mi walikuwa wananilipa na mimi nawagojea mpaka wamalize biashara zao wanitafuta, yani tupatane mahali tulikuwa tunapatana, juu wakati huo ni kitambo, hakukukuwa na simu, kwa hivyo mawasiliano ilikuwa ngumu. Wakati nilikuwa na yani, wakimaliza kazi wananirudishia zile vitu na warudishia mahali nilikuwa nimezitoa.
Na unaipokea kwa wakati gani? Manake wakati wa wizi unapotendeka kuna ile mshike mshike. Wewe unakuwaga wapi mpaka wanakurudishia unaweka kwa bagi?
Okay, nilikuwanga innocent, ungejua kuna kitu nafanya. Hata nilikuwa naenda tu nakaa mahali nakaa vizuri sana, ungejua kuna kitu inaendelea. Juu nilikuwa na kamwili kadogo, si kama saa hii. Sasa ungefikiria huyu mtu anafanya nini ama ana lengo gani kufika mahali hapa. Kwa hivyo ungeni suspect. Sasa wakikuja wananiambia hivi, wananiambia hivi, mahali tutapatana, mahali tutakutana, tutagojeana mahali fulani, saini zetu utajua hivi hivi hivyo.
Mlikuwa mna signal zenye?
Tulikuwa na signal na hakuna mtu alikuwa anajua. Juu ukiona mmoja amepita, uone mwingine amepita, unajua sasa mahali ulikuwa umeambiwa uende, sasa we unawafuata. We unaenda unachukua zile vilago alafu unabeba unarudi mahali ulikuwa umetoka. Sasa hapo ndio nilianza kuona maisha imekuwa ngumu. Nikatoka hapo sasa, hiyo niko huku Nairobi, nikatoka hapo nikaenda upande wa Thika. Naye Thika nikaenda nikakaa kwa muda kwa muda kwa muda, na ukumbuke kuna ule askari alikuwa anaitwa Tyson na alikuwa amenionya hii maneno na kunipatia fedha niende nyumbani na niachane na hizo biashara. Juu alikuwa ameona huyu mtu si mtu mzuri. Mimi kwenda Thika hapo ndio nilikuja kushikwa, tukashikwa tukiwa watu 9. Na wakati tulishikwa tukiwa watu 9, kuna mafunzo nilianza kujifunza.
Mlikuwa mmeenda kufanya nini huko mpaka mkashikwa?
Tulikuwa tumeenda mi nilikuwa napeleka zile vilago nao wao wameenda kazi.
Virago ulikuwa umebeba nini?
Wakati huo nilikuwa nimebeba mabuduki, nilikuwa na bunduki 4 nilikuwa nimebeba. Wakati tulifika Thika tukakuta mambo imebadilika. Kwa sababu ule askari alikuwa Dandora, sasa amehamishwa amepelekwa Thika.
Mlikuwa mmepanga na askari?
Nao yani hii company sasa ya vijana. Kwenda tukakuta Tyson yako kule, hapo nikashindwa nitafanya nini. Naye ule mtu alikuwa amebakwa huko Thika, alikuwa mtu alikuwa anafanya biashara, yani kazi na serikali, na alikuwa na simu, na hii simu yake ilikuwa na tracker, huwezi jua.
Hapo sijakuelewa. Mlienda operesheni ambayo mtu mmoja alibakwa.
Huyo sasa mwenye alikuwa wanataka awapee pesa, wamembaka sasa, wamemficha mahali. Sasa mimi wamenigoja nipeleke hizi vitu ndio waanze furugo. Nikakaa pale, nikakaa pale, nikaona ai, hii simu iko na mawasiliano kisiri, huwezi jua. Tulishikwa wote na wengine walikuwa wameshikwa kama jana, kikosi tu hiyo. Sasa tukawekwa cell. Sasa maisha yangu ikaanza hapo ya jela, ni kukaa jela.
Kwa sele maanisha kwamba ulipitia kotini kwanza.
Ukiwekwa cell, unawekwa cell alafu unangojea kama umeshikwa, ukishikwa leo, kesho uende kotini, kotini amue ni remand ama ni kufungwa.
Kwa rumande.
Haya, mi nikaenda, tukaenda juu tulikuwa watu 9. Mi ndio nilikuwa first accused. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa naanza mashtaka. Wakati tulifunguliwa mashtaka nilikataa. Na ujue first accused akikataa, nyinyi wote mnalazimishwa kukataa. Nikakaa, tukakaa, tukakaa, tukiendelea na kesi, tukiendelea na kesi mpaka mwisho wa kesi. Na nikaja nikafungwa. Wakati nilifungwa, nilianza kubadilika nikiwa jela na kujuta na kujirudia.
Lakini nikiwa jela nilikuwa na moyo mgumu sana wa kukosa kusamehea mama.
Na kumsamehe nani?
Mama kwa sababu nilikuwa najiuliza, Bwana aliingilia pombe, hakunisaidia nisome, hakunisaidia nitoke kwa hii makosa.
Alikuwa amekufanya nini?
Sasa nilikuwa na ugumu wa kumsamehea. Mimi hata akikuja jela kunivisit sikuwa naenda. Sikuwa hata nataka kumuona. Juu nilikuwa nasikia moyo ukiwa mgumu. Lakini nilifika mahali nikaambia Mungu anigeuze, yaani abadilishe maisha yangu.
Kwa nini unaweka lawama kwa mama wakati wewe mwenyewe pia ulikuwa ni mtu mzima, ulikuwa na haki ya kuwa na uamuzi wako wewe mwenyewe?
Wakati yani ile lawama niliweka kwa mama ni kwa sababu kama mama angetuacha na kuingilia pombe singefika mahali pale. Kwa sababu mtoto ni mzazi. Na ukiwa kama hauna mzazi wa kukuongelesha, ukweli unapotea. Sasa sikuwa na uwezo wa kumsamehe, lakini kuna mahali nilifika nikaongeleshwa na watu, askari, mpaka nikakuja nikamsamehe na nikamtumania nikiwa jela. Akakuja tukaongea na hiyo tukasameheana. Lakini nikiwa pale jela niliweza kujifundisha mambo mingi sana sana kuhusu mambo mabaya na kuhusu vile wewe unaweza fanya kitu haikusaidii, inasaidia wengine. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nabeba hizo bunduki, zile pesa nilikuwa nalipwa hazikuwa zinanisaidia kwa sababu nakunywa dawa, nakunywa pombe, nakunywa bangi. Yaani zile fedha nilikuwa nagharamia nini?
Pelekei mama hata kidogo.
Hata simuoni, hata yeye hawezi nitambua jua yeye ameingilia ulevi. Hata hakuna mtu anatambua mwingine. Nao wenye wakubwa wangu walikuwa wameoleka na wako mbali, kila mtu ametapakaa na mwingine. Sasa wakati nilifika nikaanza kujirudia kwa moyo na nikaona hayo yote haijanisaidia na sasa niko jela. Nitafanya nini na nitaamua uamuzi gani? Nikaamua kubadilika. Na nakumbuka sana kuna askari mmoja nilienda kwake. Nikamwambia, mimi madam, naomba unitafutie mtu anaweza niombea nibadilishe maisha yangu. Na nikapata mtu, pasta mmoja alikuwa anaitwa Pastor Ann. Pastor Ann wakati aliingia pale ndani, tulianza kuongea hivyo, tunaongea na wewe moja kwa moja. Tukasemeshana, tukaelimishana, na nikamwambia shida yangu yenye nimekuwa nikipitia nikiwa nje na sitaki kuyarudia tena. Naomba tu unifanyie ibada, yani nitoke kwa ile hali. Na nikaweza kupokea ibada na nikabadilika. Nikiwa hapo jela nilianza kufanya kosi za mikono na nikapata nyimbo nikiwa kwa jela, na nikaanza kukua nikiandika mpaka nyimbo nikiwa tu pale jela. Lakini sikuweza kuachilia zile nyimbo juu niko ndani. Na wakati nilianza kuwa na hiyo mwelekeo wa kubadilika, nilianza kuongeleshanga wafungwa wengine na kuwaambia hata tukirudi nje yenye tumefanya tusirudie tena. Na nikabadilika.
Na ni kitu gani ambacho kilikufanya ukasema kile ambacho nilifanya sitarudia tena? Ni kitu gani ambacho ulifanya wewe huwezi kisahau mpaka sasa hivi ukilala labda unaona inakusumbua?
Ile kitu nilifanya mpaka niseme sitawairudia hii maneno, kwa sababu yani ujana wangu wote ulipotea bure. Sikutamani tena kurudi kwa ile kitendo tena, kwa sababu ujana wangu uliisha hivyo. Sikuwa, yani hakuna mtu angenitambua. Hapo ndio nilifanya kuamua kubadilika.
Na kuna tukio ambalo wewe labda uliweza kulitenda katu labda hautalisahau.
Ziko kama sasa hivyo, huyo askari alikuwa ananipatia pesa nitoke Dandora niende nyumbani. Siwezi sahau, kwa sababu huyo askari ile onyo alikuwa amenipatia angeniua. Kwa hivyo siwezi sahau.
Na si iwezi toka kwa mafikirio yangu, kwa sababu nikikufanyia mambo mabaya ama nikikasirika sasa hivi kwa wakati huu, na kubukanga ile majuto nilijuta na ile mambo nilikuwa nafanya na napatana nayo kuhusu askari. Hiyo siwezi sahau. Na ni kitu nakumbukanga hata wa leo. Hata saa hii nikisikia tunaweza pitana na wewe ni tukiwa mahali ama mdomo yangu itatoa matamshi yani haieleweki, na nyamazanga na natoka na kuachilia na siwezi rudi, hata siwezi kukujibu chochote kwa sababu kuna kitu nilisoma. Na hapo ndio nilikuwa nasema kwa ile video ya Titus, iko page ya Titus, kuna mahali nimesema uamuzi unatokanga na kwa moyo. Kwa sababu hata ukijaribu kunigeuza dadangu, siwezi geuka kama sijaamua na roho yangu kubadilika. Na nikawa nimebadilika na nikawa nimechange na nimekuwa mtu mwingine.
Ulifungwa miaka mingapi?
Nilikuwa nimefungwa miaka 10, lakini haikuwa na remission. Wakati hiyo nilifungwa remission ilikuwa imetolewa. Lakini Mungu akatenda jambo, si kumaliza yote, remission ikakuja nikiwa nimesukuma kifungo yangu, na nikakuja nikatoka tu kimiujiza, hakuna mtu alijua vile nilitoka. Kwa sababu nilibadilika na nikatubu zile dhambi zote nilikuwa napitia. Na wakati huyo nilianza kuongelesha wafungwa, kuwahubiria, kuwaambia dhambi ni mbaya. Na nawaambia for example, na mimi nawaambia mimi nikiwa msichana, usichana wangu wote nimepoteza, sijisaidii, napata pesa na inisaidii kwa sababu ya nini? Ya makosa. Tusirudie makosa. Yani nikawa mtu wa kuwaongelesha. Na nikawa rafiki wa askari sana nikiwa jela, na mtu mzuri sana. Hata wageni wakikuja nilikuwa nafanya kitu inawapendeza. Unaona, mimi hata si kuteseka nikiwa jela. Ile kitu ilikuwa inanisumbua ni kwa sababu sina freedom, siwezi toka pale niende pale nje. Lakini kukaa nilikuwa nakaa vizuri kwa sababu nimefunguka moyo na nimeyatoa yote yenye nilikuwa napitia.
Katika hilo genge, wewe ndio ulikuwa mwanamke peke yako? Wengine mmeshawasiliana, labda wengine mmeshawahi toka?
Katika hiyo kikosi mi ndio nilikuwa tu mwanamke. Hakuna mwanamke mwingine alikuanga. Lakini sarakati za kukuja kushikwa, kulikuwa wanawake wengine wawili walishikwa na lakini hawakuwa wanajua chochote. Ni vile hivyo tumekaa, waliachiliwa.
Wengine waliachiliwa ama walifungwa? Okay.
Wakati tulipatwa hivyo tumekaa, askari atabuangi mwenye matendo ama mwenye makosa, anachukuanga nyinyi wote. Hiyo ingine mtaenda kujulia mbele, mwenye makosa, mwenye hakukosa, jaji amsikize. Hivyo ndio ilikuwa.
Na au wengine mnakutana na wao ama bado tuseme kama?
Au wengine hata walikufa, hata siwezi kuambia, hata wengine waone, huwezi, tulisahau walikufa. Kwa hiyo kikosi tulibaki mimi na kijana mmoja. Sasa hivi sisi wawili ndio tuko uhai. Au wengine walikufa, na wengine walikufa na mandawa, wengine si kuuawa. Hizi madawa za kulevya kuna mahali zinafikanga ukitumia sana, zinakudhuru, unapata magonjwa zingine, zinakufinya zinakufinya mpaka unakufa. Walikufa sarakati ya mandawa, wengine kushutiwa. Kwa sababu nakumbuka kuna kikosi kimoja tulikuwa tumeenda Windsor Hotel, na tukiwa
Mlikuwa mmeenda kufanya nini Windsor?
mimi nilikuwa nawabebea hii bunduki, nao walikuwa wameenda kazi. Kule kuna wazungu, na wazungu wako na nini na pesa. Sasa wakaenda, huyo kijana mwenye tulikuwa tumetoka na yeye huku Nairobi akaenda akauawa. Na saa hizo niko na bunduki kwa bag.
Ulifanyaje?
Sasa nashindwa nitatorokea wapi? Naona wewe unanitabua niko na kitu, mwingine ananitabua niko na kitu. Sasa nikawa sieleweki. Nikaanza kuuliza, nitakuwaje kwa kijiji, sitaki kurudi juu sasa watu wote wamejua fulani amekufa na wananijua na wananitabua. Nikatoroka sasa nikaenda Dandora.
Dandora nikakaa hapo, ndio tulianza kukutananga na huyu askari alikuwa anaitwa Tyson. Tukakaa tukakaa tukakaa, sasa tunazungukana hivi, ananipea onyo, wewe enda nyumbani, mimi nakatalia tu pale, na tunapelekana hivi hivi. Na mimi nafurahia kushikwa kwangu kwa sababu imekuwa funzo kwa watu wengi na nimebadilisha watu wengi sana. Na manake ndio niliingia kwa Titus kufanya video nikiwa na ujasiri. Niongeleshe huyu anafanya makosa, niongeleshe mwenye anakunywa dawa, niongeleshe huyo asikii hata ajitambui, kwa sababu ukikunywa mandawa utambuangi ni nani yako mbele yako, na unakuanga na ukali mwingine hata kuliko askari. Sasa niko hapa kuwaeleza wizi ama ukora si kitu ya maana, ama hizo madawa si kitu ya maana kwa mwili ya mtu, ama bagi ama pombe. Na kwa video kuna mahali nimesema amua kwa roho yako utoke kwa shida, kwa sababu uamuzi, ukiwa hauna uamuzi huwezi toka kwa shida. Hata ukijaribu kunitoa dadangu, siwezi toka kama sijaamua. Nitatoka dakika hii, kesho unikute pale nikijidunga. Sasa niko hapa kuwaambia kama hujashikwa na makosa, usikubali kushikwa na makosa, kwa sababu maisha yangu iliharibika kupitia makosa. Mamangu alikufa nikiwa jela.
Waimzika.
Jela huwezi toka, hata mtoto wako akikufa huwezi toka ukuachiliwa uende mazishi. Utaona hiyo kaburi ukitoka wapi huko. Sasa mimi nikawa mtu mwingine aeleweki, manake nimekwambia hata sasa ukinikosea siwezi kukujibu chochote.
Nikuulize, unatamani labda ungekuwa na muda na mama yako,
Natamani sana
ufungulie roho ile uchungu uko nayo?
lakini ya Mungu tuwezi badilisha, kwa sababu Mungu naye aulizangu swali.
Okay.
Ile kitu ya muhimu na kitu ya maana ni kusaidia huyo ako hapo anakunywa madawa, huyo ako hapo anaiba, huyo ako hapo anatumika kama vile nilikuwa natumika, kwa sababu wizi haikuisha kwa sababu Njoki amebadilika, haikuisha, bado inaendelea.
Bado inaendelea.
Kitu ingine naombanga na nasema na nawaambianga hata kwa kijiji tukipatana juu wako tu, nawaambianga hii wakati si kama ule wakati tulikuwa tunafanya hizo vitu. Wakati huyu ni mbaya sana, kwa sababu hizi simu tuko nazo, ukinisuspect unanishikisha tu ukiwa mahali huko, unaniitania. Wakati huo ilikuwa process, kwa sababu kupenya penya ni kwingi, na naweza toroka, naweza hata kukuua na nitoroke na nikose mtu wa kunifuata.
Unaweza toroka.
Lakini saa hii siwezi maliza hata 5 minutes kama sijashikwa, kwa sababu mawasiliano ni mingi.
Na sasa unajihusisha na nini? Sasa unajihusisha na nini mama?
Kujihusisha kwa sasa hivi zile shughuli nafanyanga, mi nafanyanga vibarua ni na za kushona manguo, masweta.
Unafanya shughuli gani?
Ukinitia kibarua ya kushona sweta knitting, nakuja na kushonea sweta zako.
Ulijifunza ukiwa?
Hizo knitting na dressmaking nilijifunza nikiwa jela. Na ni kosi mingi nilijifunza nikiwa jela, mpaka nikawa mtu, mpaka Osugo akakuja kunitembelea.
Na sasa ukiwa raia unawafanyia nini watu? Na ni kitu gani ambacho unafanya?
Saizi nikiwa raia sai nafanyanga tu biashara za hizo kazi za kushonea watu. Ukiwa na mashini yako unaniita juu kwa sasa hizi sina uwezo wa kununua yangu, unaniitia yako nakuja unanunua uzi na kulipisha.
Na uzi ni pesa ngapi?
Sasa uzi moja saa hii ile kubwa ni 120, ile ya katikati ni 70, na kuna ingine nyembamba kabisa unaweza pata na 50. Lakini na kushonea na unaona kazi yangu ni smart sana, kwa sababu nikiwa jela nilikuwa nashona mpaka vitu za kwenda show.
Njoki, ukisema kwamba kwa hivi sasa hauna material yako mwenyewe ya uzi, inamaanisha kwamba hauna shilingi 120 ya kununua uzi wako.
Napatanga kwa sababu nikikushonea unanilipanga, nashonanga tu crochet, nashona tu bag nauza, lakini saa zingine naendanga hivyo Kwa sababu hii kibarua sipatangi kufuatishana. Napata leo mwezi huu napata kama raundi mbili. Kwa sasa hivi kazi zimeharibika, si kama kitambo vile tulikuwa tuna kazi inaendelea through.
Oh.
Saa hizi mambo imekuwa imebadilika juu ya mambo tofauti.
Sawa sawa Njoki, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, labda uweze kusema nambari yako kwa yule ambaye anataka kuchangia uzi, achangie sindano, achangie kitambaa, labda ataweza kufanya hivyo kupitia nambari yako.
Nambari yangu ya simu yenye natumia kwa sasa hivi ni 0796 10 60 12. 0796 10 60 12. Kwa sasa hivi dadangu, saizi tunaongea na wewe, hata sijalala. Niko na mtoto wa 5 years na nimemwacha Kiambu Hospital.
Kwa nini?
Kuna shida ya asthmatic, na vile Titus alinipigia simu akaniambia nahusikana leo niwe hapa nini Radio TV, Citizen TV, si yani kumalizana na yeye hivi mtoto aka change na akakauka. Juu ile nyumba nakaa, unaweza ukiangalia kwa video mahali nakaa, ile nyumba nakaa iko na maji mingi sana, na ni kukosa uwezo wa kulipa kwa sababu sina mtu naweza tegemea, sina mtu naweza enda kuomba. Baba ya huyu mtoto naye aliaga
Ulikuja ukaolewa.
kutoka yani wakati nilikuwa na kesi, kuna mtu alikuwa amenihurumia akanitoa na board. Kesi ikiendelea, nikiwa nimebakisha kama periodi 3 hivi kesi ishe, nikatolewa na board. Sasa wakati nilitolewa na board, tukakuja tukarudiana jua tukukuwa tumekosana. Sasa mimi huyu mtu sasa wakati nilifungwa nikiwa na mimba ya miezi 2.
Mkaendeleza uhusiano. Oh.
Sasa mimi huyu mtoto nilizalia nikiwa jela na nimestruggle na yeye sana, manake naambia mwenye hajashikwa na kitendo asikubali kushikwa. Aogope na atazame hiyo video yangu vile story imeendelea, juu ni refu sana. Aangalie vizuri aone ile maisha nimepitia, kama ningekuwa na mwelekeo mzuri singefika hapo. Manake naambia watu wabadilike.
Na mtoto kwa hivi sasa umemwacha na nani?
Saa hii nimemwacha na mama tu jirani. Nilimweza kumpigia simu asubuhi nikamwambia natakikana Radio TV Citizen na sina uwezo, kuja unikarie na huyu mtoto kwa sababu hajafunguka.
Kushikilia.
Kuna dawa amewekwa za kufungua kifua na nikamwacha ndio nikuje hapa.
Haya, asante sana Njoki, pole na natumai kwamba kila kitu kitakuwa shwari na afueni kwa mtoto wako. Na kwa mtazamaji pia anayetazama Njoki kwa hivi sasa, nambari ndio hiyo. Anasema kwa hivi sasa anakimbilia kumwangalia mtoto wake ambaye amelazwa katika hospitali moja Kiambu kama sijakosea.
Kiambu ya serikali.
Okay, sasa kila la heri mamangu, na amini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Naendelea pia kuspread hiyo injili ya watu kuwa wema, wanasema mui huwa mwema. Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa na Senge Helena ndani ya studio. Sende bye.